Vipi, unatumia kinywaji gani? Kuwa free.
Asante, nimekaribia. Nimefurahi sana kupajua nyumbani kwako, ni pazuri sana. Alafu mimi kinywaji hapana, nimekuja tu kukuona. Asante sana.
Nilikuwa natamani upate hata kinywaji bwana. Unajua umetoka mbali. Huko kote ulikopita mpaka hapa. Alafu niambie leo unatoka bila kupata chochote.
Hapana baby, nitatumia siku nyingine, usiwaze kuhusu hilo. Si unajua tena hapa sasa hivi atakuwa kama kwangu eh. Kwa hiyo kuwa na amani.
Poa kipenzi. Nafurahi kusikia hivyo. Kwa hiyo tufanye unakuja lini?
Sasa ngoja niende kwanza nikaongea na mdogo wangu.
Ndio.
Alafu jibu atakalonipa nitakwambia. Ila nitakuja siku yoyote.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa.
Sawa, hamna shida.
Kwa hiyo unataka kuniambia mpenzi wangu sipati chochote? Yaani baridi, yani uchangamshi changamshi, yani eh.
Baby, acha basi kuwa na haraka na hayo mambo. Si unajua mimi ni wako tu. Kwa hiyo vumilie bwana. Siku yoyote utapata. Mimi nitakuja saa yoyote, muda wowote.
Kwa hiyo baby unataka kuniambia ukija mambo ni kujigi kwa sana.
Sasa baby, mimi ngoja nirudi nyumbani kwanza nikajiandae, ndani nitarudi.
Okay sawa, lakini hata busu.
Baby nawe bwana. Sasa bye.
Asante pia.
Au unanisindikiza?
Lazima ngutoe kidogo wewe.
Twende basi nisindikize.
Sasa mdogo wangu wewe. Ah, naona tumekaa sana peke yetu hapa. Na mimi swala la muhimu kidogo kwangu ni wakati huu. Maana nahisi wakati huu ni muda sahihi kwa mimi kuoa. Mimi nimeona bana kuletea shemeji yako.
I say brother, hilo jambo ni la heri sana. Yaani mambo ya kwenda kula migawani naona ndo yanaenda kufikia mwisho. Hayo maamuzi uliyochukua ni sahihi sana.
Ni kweli. Nimechoka upweke. Kwa hiyo bwana, nadhani kesho tutakuwa na ugeni.
Kwa hiyo tunasubiria huo ugeni unaofika kesho, tumuone shemeji yetu au vipi?
Kweli bana. Nimeona nikupe taarifa ili sio ukashtuka kesho ukiona shemeji yako yuko hapa. Kwa hiyo bwana, kesho tuna ugeni.
Naomi. Naomi. Amka bwana.
Umerudi?
Nimerudi. Vipi? Poa. Huyu mdogo wangu naona lala. Amka nikwambie kitu. Sasa bana. Huko nilipotoka huko kuna mbaba fulani hivi. Yaani yule mwanamume ni kwamba alikuwa ananitaka siku nyingi ila mimi simtaki. Lakini leo nimeenda mpaka kwake. Shoga yangu, hilo lijumba ni likubwa, ni pazuri. Ananitaka tukaishi naye, yaani kwamba anataka niwe mke wake. Tukaishi naye.
Kaa ukijua hilo.
Mambo ya kuingia mara jikoni huko ndani, kupika sasa hivi hamna tena.
Nadhani kwenye swala hilo nitakuwa nimeliweka sawa. Shemeji yako anafika kesho. Kweli bwana. Alafu vipi biashara inaendaje? Nataka unishauri kidogo kuhusu ubunifu, maana nadhani wewe pale dukani umekaa kaa kidogo, unajua wateja wanahitaji nini.
Pale cha kuongezea Perfume ndo zinatoka sana pale. Kwa hiyo zingeongezeka kwa sana pale, kwa maana ndo wateja wanakuja wengi pale. Na mafuta mafuta haya. Hivyo ndo vitu vya kuboresha tu pale kwenye lile duka.
Sawa mdogo wangu, nadhani hilo nimelipata. Na nalifanyia kazi na mengineo mengi nitakayozidi kukumbuka nitaongezea.
Ukifanya hivyo itakuwa ni vizuri sana bro, kwa maana biashara ni ubunifu. Kwa hiyo ukizingatia hilo tutazidi kuzalisha hela kwa wingi.
Ni vizuri ndugu yangu, la muhimu uchape kazi, sio ukachanganya na hivi vidada vidada hivi.
Mi brother, pigo za vidada sasa hivi mimi sinaga. Mimi pigo zangu sasa hivi ni pesa. Hao hapo watakuja tu wenyewe. Kwa cha muhimu mimi nataka nipambane ili hela zipatikane tu.
Kweli mdogo wangu, ukizingatia hilo swala utafika mbali sana. Alafu dunia sasa hivi unajua bila pesa ni hamna kitu. Au warembo hawapo bila pesa wapati. Yaani kila kitu sasa hivi ni pesa. Iweke kichwani hilo. Tafuta pesa. Maana mambo yote tunadhani yapo tu. Utakutana nayo tu.
Kwa cha muhimu bro, boresha biashara, alafu utaona kwa vitendo utakachokifanya kwenye ile ofisi. Wewe mwenyewe utafurahi tu.
Nitakachokifanya kwenye ile ofisi nadhani wewe mwenyewe utafurahi. Maana nataka ile ofisi iwe ya kisasa. Ile ofisi iwe ni ofisi bora, yani eneo lile asitokee. Ila la muhimu usimamizi. Usimamizi ndio kila kitu. Matokeo ya usimamizi wako ndio matokeo ya biashara kukua.
Basi sawa bro, kwa vile natoka zangu jobu, ngoja mimi nikuache nikapumzike kidogo. Tutaonana kesho.
Lakini mdogo wangu, nimetafakari. Maisha yetu tunayoyaishi hapana ni magumu. Kodi yenyewe karibia inaisha. Ni bora tuende. Au unanishaurije?
Ina maana dada yangu, wewe mtu humpendi na unahitaji mali zake. Huoni kwamba ni hatari? Na watu wenye hela ni watu wabaya sana, kwa sababu unaweza ukafanya kitu ambacho sicho, ukamwonyesha ishara mbaya akajua unataka mali zake. Uogopi kufa? Uogopi kuwa kichaa? Uogopi kupotezwa kwenye maisha yangu mimi nikakukosa dadangu? Kuwa makini, bado nakupenda, bado nakuhitaji.
Ni kweli mdogo wangu, hayo tunayoongea. Ila nitajitahidi sana kuwa makini ili asinishtukie chochote kile. Kwa sababu gani? Yaani sio kwamba eti tunaenda pale kwa sababu nina tamaa ya mali zake. Hapana. Hebu angalia maisha yetu yalivyo magumu. Hapa kodi karibia tu inaisha. Sijui nitapata wapi hela ya kulipa. Wewe huna kazi, mimi sina kazi. Nipata zali kama hilo nalo limenitokea. Kweli nilichezee? Haitafaa mdogo wangu. Ngoja tu niende. Maisha yule mtu ni mazuri, tena ni mazuri sana. Ana nyumba kubwa, ana biashara, ana hela. Hata sisi maisha yetu yatabadilika. Kwa hiyo mdogo wangu, usiwaze kuhusu hilo. Yaani nitahitaji sana kuwa makini. Nasikia mama?
Unajua nini dadangu? Ni ushauri tu. Ila ukiona kama uko sawa, mimi sina shida. Unawezaje kuishi na mtu ambaye humpendi? Na ni mtu ambaye anahitaji familia, anahitaji kuwa na watoto. Haya, we point yako kama ni mali, ukifika utafanya fanyaje ili uzipate hizo mali? Kwa sababu lazima una point kama humpendi mtu. Hebu nipe kitu, yaani niambie kitu kinachoeleweka ili nikuelewe zaidi.
Sasa hapo mdogo wangu ndo kama vile unakuja kuja hivi. Ila usijali. Mimi ndo dada yako. Kila Kila kitu niachie, nitajua namna ya kufanya. Kikubwa nifanye tu mpango, mimi niondoke hapa, alafu na wewe uje tukaishi kule. Mambo mengine yote itakuwa chini yangu, hata usiwaze. Unanisikia vizuri? Hapa yenyewe nataka nimpigie huyu mwanamume simu nimwambie kwamba kodi yetu imeisha. Nataka kumwambia kwamba kodi yetu imeisha, ataniambia basi njoo na mdogo wako pia njoo naye. Kwa hiyo sasa pale ndo nitajua namna ya kufanya.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Mimi ninachoomba tu tulale. Utazungumza naye kesho au mambo mengine yatajulikana tu. Mimi nikutakia usiku mwema.
Basi sawa mdogo wangu, tulale. Usiku mwema na wewe.
Bye.
Kutegemea ugeni wako, mbona umekuwa ghafla hivi? Ila sio na maneno mengi, karibu. Vipi kwa utokako?
Nimeona nikufanyie surprise baby. Kwa sababu hata ningekukosa hapa ni kama ni kwangu, ningekusubiri. Kwa hiyo hamna shida. Nimekaribia sana. Asante.
Imekuwa vizuri ujio wako. Ila kitu kingine ambacho sijakufahamisha ni kwamba mimi hapa naishi na mdogo wangu. Alafu nadhani yuko hapa. Si nimuite nikutambulishe?
Sawa, hamna shida. Muite basi nimfahamu shemeji yangu.
Julius. Julius.
Vipi bro?
Safi. Mzima.
Niko poa.
Bwana, nimekuita hapa mdogo wangu. Kama unavyomuona mbele yako ni mgeni wetu huyu.
Mgeni ndio huyo hapa ashafika tayari.
Mgeni kashafika.
Nimefurahi kumuona.
Kipenzi. Huyu ndio mdogo wangu Julius. Nadhani tutakuwa naye pamoja. Julius.
Naam bro.
Huyu ndio shemeji yako. Msalimie vizuri bana.
Nimefurahi sana kufahamu shemeji yangu.
Hata mimi nimefurahi pia shemeji.
Mimi naitwa Angel.
Naitwa Julius.
Haya, asante.
Huyu ndio yule mdogo wangu ambaye nilikuwa nakuhadisia kipindi kile kwamba ndio namtegemea kwenye mambo yangu ya biashara. Niko bega kwa bega na yeye. Ana heshima. Siku hizo usiniulize mimi kuhusu chai, si chakula. Brother umepika nini? Ukifika shemeji yako yuko hapo.
Sawa bro, nimekusikia. Nimefurahia sana kumuona shemeji.
Kula uhakika sasa hivi tunaenda na muda.
Usiwaze shemeji yangu. Kwa hilo tu utajitahidi sana. Yaani mashavu yataongezeka.
Haya, pamoja mimi niwache kidogo nikaendelea na mambo yangu hapo ndani.
Haina noma.
Halo. Habari mdogo wangu.
Salama, shikamoo dada.
Mara za wewe?
Nzuri za wewe.
Safi, unaendeleaje?
Niko poa, sijui wewe.
Safi. Sasa shogangu ndo kama hivyo nishafika huko. Yaani mambo ni bam bam.
Yaani huwezi amini nimepokelewa kwa shangwe. Ndio maana nakwambia shoga, yani hapa ni lazima tuishi wote na mali hizi tuzitawale sisi. Hey, kwa hiyo sasa wewe ujipange kesho uje. Alafu sasa utakapokuja tutapanga mipango, kuna namna nitakwambia. Nasikia? Yaani lazima hizi mali tuzimiliki. Haifai sisi tuishi maisha ya tabu yani.
Shemeji.
Afu haya sasa sikia nikwambie, subiri kidogo nitakupigia eh.
Haya.
Eh, bye Shem.
Mimi ndo natoka hivyo.
Ah, unatoka Shem?
Eh bana. Ngoja nikuache kidogo.
Kumbe ulikuwa ndani. Aya Shem, mimi bado niko hapa. Ah, kumbe ulikuwa hujatoka eh? Haya basi Shem, na mimi bado niko hapa.
Haya baadaye.
Haya Shem, kazi njema. Amenisikia huyo. Bwana, ila sidhani kama amenisikia, atajua mwenyewe. Hiyo kali.
Niambie mke wangu.
Safi, mume wangu, kuna kitu nataka nikuombe. Unajua nini? Nilipokuwa nakaa kule, kodi yangu imeisha. Alafu si unajua nilikuwa naishi na mdogo wangu. Sasa mimi nilikuwa natamani mdogo wangu aje hapa tuishi wote.
Usijali mke wangu, maana kwa kumbukumbu zangu wahenga wanasema ukipenda huwa upende na boga lake. Mzigo wako ni mzigo wangu, zuri lako ni zuri langu, baya lako ni baya langu. Sitii neno zaidi ya hilo. Kuwa huru, hapa ni kwako. Vyumba viko vingi, vitanda vingi, alafu itasaidia maana atatupa kampani. Si unajua familia yetu haijawa kubwa bado. Kwa hiyo mkaribishe kwa amani kabisa. Nisikie kipenzi changu. Mkaribishe.
Asante mume wangu, nimefurahi sana kusikia maneno hayo.
Hata mimi.
Unajua nini? Sikutegemea kwamba utalipokea kwa urahisi hivyo. Sasa leo leo nampigia simu namwambia aje. Nitafurahi sana nikiishi pamoja na mdogo wangu.
Kwa hiyo kipenzi, kuwa huru sana. Mwambie aje hata sasa hivi. Kwani mdogo wako ni umri gani?
Ni binti mkubwa. Ni binti mkubwa anajielewa kabisa. Ni mkubwa kabisa.
Wow. Atakusaidia majukumu ya nyumbani.
Hamna shida. Asante mume wangu kwa kunikubalia ombi langu.
Ndio umeshakuja?
Eh?
Ndio umeshakuja?
Ndio nimekuja.
Umekuja. Kwa hiyo
Nawe bwana, kwanza nikaandae bwana mambo mambo huko. Si unajua tena matumbo wanataka eh?
Unageukia upande ule au
Popote utakapo wewe. Nikaandae kwanza mambo kwanza tule. Si unajua matumbo haya yana njaa.
Fanya basi, afu kabla hatujala tule kwanza.
Usiwaze. Ndio maana nakupendaga mume wangu.
Nakusubiria basi.
Aya, poa.